Leo ni siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ambayo awali Watanzania wengi walikuwa wanaisubiri siku hii ya leo. Nyuma yangu kuna bango ofisi ya Simba tawi la Kwanyoka. Tupo hapa Ink Media tunapiga story na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Gendamerie. Ni mchezo wa mwisho, ni mchezo ambao ni muhimu kwa timu zote mbili. Endapo Simba akifunga mchezo huu wa leo, Gendamerie akishinda na kule Berkane akishinda, wote wanaenda. Endapo Simba leo akishinda, RS Berkane na ASEC Mimosas wakifungwa, basi Simba wataenda na Berkane ama ASEC Mimosas. Kwa tafsiri hii nasema hivi, ni mchezo muhimu zote timu zote mbili, majira ya saa 4 usiku siku hii ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tupo katika maeneo ya Kwanyoka, ofisi ya tawi la Simba. Tunazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea katika mchezo huu wa CAF Confederation Cup. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow huko kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kubonyeza alama kengele kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata habari zote zinazojiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz. Hii ni Sports Update. Tupo maeneo ya Kwanyoka, tawi la Simba. Tunazungumza na mashabiki wa Simba hapa. Usitoke. Hizo uzima.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mzima wa afya na kukutana na nyinyi pamoja.
Jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Mzee Lioche.
Mzee Lioche.
Media nyingi sana walifahamu katika muda wa salamu mkubwa sana tunatumia jina la Mzee Lioche.
Mzee Lioche.
Kwa mimi ni mshabiki wa Simba damu lialia.
Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza? Shabiki wa Simba damu lia lia.
Kwanza nashukuru sana kutembelea katika eneo hili. Nasema kwamba hamna wasiwasi. Kwanza Simba amebeba mzigo miwili. Kwanza aingize robo finali, pili aingize timu nne msimu unaokuja.
Simba hao.
Simba.
Lakini Simba hili wamezoea hili kuwabeba watu.
Ndio washazoea hata kubeba watu. Kama upande wa pili watu kutolewa mahali ya ng'ombe, basi washazoea kutolewa mahali ya ng'ombe upande wa pili.
Kwani kuna watu wametolewa mahali ya ng'ombe?
Ng'ombe kutoka Morogoro, jamaa katoa ng'ombe Morogoro, katoa mahali ya ng'ombe kwa sababu mfumo wa kwao ni mahali yao sio pesa, ng'ombe.
Ule ng'ombe aliyetolewa mayele kumbe ni mahali.
Ile mahali ile mchumba wa mtu ile.
Kweli?
Hivyo hivyo.
Leo Simba inaingia uwanjani kucheza na USGendarmerie. Ni mchezo wa aina gani kwanza? Taswira yako.
Kwanza ni mchezo mmoja mzuri wenye kuvutia kwamba lile kundi mpaka sasa hivi halina mwenyewe. Hiyo halina mjadala. Lakini ninavyoiamini Simba kwa Lupaso hatoki mtu.
Lupaso pale Benjamin.
Benjamin William Mkapa Lupaso hatoki mtu.
Hatoki mtu. Iwe kwa vipi, iwe kwa lolote lile.
Afe beki, afe kipa, afe kocha.
Simba leo matokeo lazima.
Simba leo matokeo. Hakuna kile ambacho kinachoangalia ni zaidi ya matokeo.
Yaani leo iwe iweje, Simba lazima ishinde.
Lazima ishinde. Mwana Simba yote asiwe na mashaka na kuwa na wasiwasi. Atembee kifua mbele kwamba Simba inashinda.
Goli ngapi leo Simba leo inamuua pale mtu Benjamin?
Yaani kwa uchache tutaanzia 3 kwenda mbele.
3 kwenda mbele.
Kwa kitokea 4 5 6 7 8 mpaka wakija kugawana wachezaji magoli, lakini ni 3 kwenda mbele.
Hebu wape salamu mashabiki wa Yanga wanaoikebei Simba.
Hawa mashabiki wa Yanga wakebei Simba, wanasifia Simba, isipokuwa kwamba unajua mimi mtu wa pwani. So watu wa pwani tuna misemo yetu. Pamoja kwamba kibaya lakini cha kwake. Anatamani aje Simba lakini anaona aibu, lakini mimi nasema wasione aibu, aje tu. Sababu kitu ambacho hakiwezi kubadilika ni kabila peke yake. Ukiwa Makonde atoke na ukienda Ulaya, bado utakuwa Makonde.
Wewe Makonde tu.
Lakini dini watu wanabadili, jina watu wanabadili. Aje, mbona Manase alikuwa Simba kaenda Yanga?
Leo yupo Yanga.
Leo yuko Yanga. Usione aibu, aje tu.
Lakini habari zinavyosemekana chini ya kapeti kwamba Manara anataka leo kesho arudi Simba.
Ama arudi sana atazungumza nini? Simba wana visit Tanzania. Mpaka leo watu wanaiona. Mpaka leo Ulaya wanaichukua visit Tanzania hata iwe kwao. Upande wa pili wanasema wana visit Kilimanjaro of Zanzibar. Haionekani, yeye inaonekana jina tu visit of Kilimanjaro Zanzibar, lakini haionekani.
Yanga sasa.
Sijui kama ni Yanga, sio.
Sasa wanaivaa wapi hizo jezi wakati kwenye kula washatoka?
Sasa nashukuru waziri wa maliasili na utalii alizungumza mapema.
Damas Ndumbaro.
Sasa jamaa kuna asubuhi tu.
Wametoka. Huyu bwana huyu anaongea maneno ya kichokozi huyu. Anakwambia asubuhi tu, si ndo ameshatoka, si ndo amesharudi. Haya ni maneno ya kishabiki. Mkono wangu wa kulia nimeelekezwa hapa, nipo na katibu wa tawi hili Naona nimepewa taarifa kwamba alienda kuswalisha msikiti wa Komakoma kule Mwananyamala. Sasa amesharudi hapa, swala imeshapita. Katibu, habari za uzima?
Habari za uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu, tupo ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, mambo yanaendelea vizuri.
Uso wako na muonekano wako unaonesha ni uso ambao uliojaa furaha. Nini siri ya furaha hii?
Furaha hii iliyonijaa kwa siku ya leo ni matumaini makubwa dhidi ya timu yangu ya klabu ya Simba katika mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika leo dhidi ya USGendarmerie katika uwanja wa Mkapa hapo majira ya saa 4. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni matumaini makubwa ya ushindi kutokana na aina ya timu unavyoiona na kupungukiwa na majeruhi kwenye timu, aina ya matumaini ama mahitaji ya mchezo huu wa leo. Ina maana hiki ndicho ambacho kinachonipa matumaini makubwa, kwa sababu tulishawahi kufanya hivyo karibia mara mbili ama mara tatu nyuma, pindi tunapohitaji pointi tatu muhimu katika uwanja wa Mkapa huaga hatoki mtu, labda michezo ya kawaida, lakini sio katika pointi tatu muhimu kufuzu kuingia kwenye hatua makundi au kufuzu kuingia kwenye robo fainali. Utatoa historia zingine, lakini si kwenda hatua makundi au hatua robo fainali. Hiki ndio kinachonipa faraja.
Au ni Simba?
Hiyo ndio Simba Sports Club.
Hiyo ndio siri ya furaha yake, kwamba huyu furaha yake ni kuiona Simba inafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, iwe klabu bingwa barani Afrika, iwe shirikisho.
Yes.
Simba pale kwa Mkapa hatoki mtu endapo Simba akiingia kwenye makundi au kufuzu katika hatua yoyote ile, ila iwe katika michuano ya kimataifa. Hiyo ndo Simba. Twende sasa katika mchezo wa leo, Simba dhidi ya USGendarmerie. Ni mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo ni mchezo mmoja wa kiufundi sana, kwa sababu kila mmoja hususan katika kundi ambalo lipo ana nafasi ya kufuzu. Na naweza kusema katika makundi ambayo yapo ni miongoni mwa makundi pekee ambayo mpaka sasa bado hajajulikana nani anaweza kwenda katika hatua inayofuata ambayo ni ya robo fainali. Kwa hiyo ni mchezo wa kiufundi zaidi, ni mchezo wa mbinu zaidi, ni mchezo ambao utakao kwenda kwanza kutoa burudani, lakini pia pili utahitaji matokeo zaidi karibia kwa kila upande. Lakini kutokana na kali ya Simba katika michuano ya kimataifa na hususan katika uwanja wa Mkapa, ili na matumaini makubwa sana na kwenda kupata ushindi wa pointi 3 kwa magoli yasiyopungua mawili matatu na kwenda mbele. Uwe uhakika huo ninao kwa siku ya leo.
Hayo ni maneno ya katibu. Katibu anayoyazungumza anaongea kisport zaidi, anasema kwamba mchezo wa leo ni mchezo mgumu, ni mchezo wa kimbinu, na kama kocha ambaye ataichanga karata yake vizuri ndiye atakayepata matokeo siku hii ya leo. Ni maneno ya kisports, ni maneno ya kiuchambuzi, ni maneno yasiyo ya kiushabiki. Simba hii tunaiona kuelekea katika michuano ya robo finali.
Kabisa kabisa kabisa. Tena matumaini yapo makubwa, kwa sababu wana Simba popote pale wanapokuwa, hususan timu inapokabidhiwa majukumu, hususan katika hatua kama hii, huwa inabadilika kabisa na wala sio Simba ile ambayo mnaoifahamu nyinyi. Kwa hiyo tuna uhakika mkubwa kabisa Simba hii na umuhimu wa mechi ya leo, tunakwenda hatua robo finali kupitia Simba hii.
Iwe isiwe, Simba leo
Inakwenda hatua robo finali kombe la shirikisho barani Afrika.
kwa Mkapa pale atoke mtu.
Uwaga atoke mtu rupaso katika hatua za makundi, katika hatua za robo finali. Hii uwaga.
Hebu mpe neno moja Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara, ninachoweza tu kumwambia labda tu aweze kujitathmini mara mbili kwamba anaweza kuishi kwa huzuni miaka yote au anahitaji furaha miaka yote.
Inamaanisha kwamba,
Kama atakuwa anahitaji furaha basi aweze kujitathmini, akiwezekana kama alivyokwenda upande mwingine alitoka hadharani, pia atoke hadharani ajeombe radhi, au mambo mengine atatuachie sisi kuweza kumsamehe ama vinginevyo. Lakini kama ataendelea kuishi alipo, atakuwa ni mtu mwenye huzuni karibia maisha yake yote, kwa sababu hawezi kupata furaha katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano aliyakuwa Simba yupo.
kwa hiyo wataka kuniambia nyinyi mashabiki wa Simba mpo radhi kabisa Manara akirudi mtampokea?
Hatusemi kwa 100% lakini yeye kwanza aweze kufanya hivyo, kisha kazi atuachie wana Simba tuweze kulijadili hilo.
Lakini msemaji mpya wa Simba Ahmed Ally ni msemaji ambaye aliyeingia amezidi.